Guys, saseni karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni, karibu sana. Tafadhali make sure umesubscribe, umelike, umecomment na umeturn on the notification bell. So guys, sisi wote tunakumbuka story ya Halima. Halima ambaye alikuwa maybe amenyanyaswa kiasi kiasi na boss wake, then ika happen Halima alitoroka, si ndio? Akatoroka and then the Ugandans they came together, wakapiga makelele kwa social media, wakapiga makelele, matusi mingi mingi, mabishano nyingi nyingi between wa hawa Wayahudi wametuajiri na wa Uganda. After kupiga makelele, Halima alipatikana akakuwa ako embassy, si ndio? Embassy ya Uganda that is. Vile alikuwa embassy, sisi kama maybe Kadamas ama wenye tulipiga makelele tulikuwa tuna expect that she will be taken back home. Yeah. She will be taken back home ama maybe atabadilishwa nyumba. But guess what, guys? So leo nikaongea na rafiki yake mmoja na pia niliona imepostiwa but si kutake serious cause I never thought that wanaweza fanya kitu kama hiyo. Rafiki yake akaniambia ni ukweli after kuna clip ilitrendingi that the embassy forced her to apologize to the boss. So aliapologize kwa boss wake. After kuapologize alirudishwa to the same house. Ameapologize akarudishwa to the same house ambapo alikuwa ametoroka kuokoa maisha yake. The same house ambayo watu walikusanyika social media kutusi huyo mbaba. The same house ambayo wa Uganda walikusanyika social media kuongelelea vibaya hawa Wayahudi juu ya huyo mwanaume alikuwa ameajiri Halima, bado ako na yeye. The same house ambayo huyo mwanaume alikuwa accused of many things hadi some Ugandans they say that he alikuwa arrested before huyo mwanaume and all that, maybe ana like wasichana wanatesekeanga kwake, you understand, like vitu mingi alikuwa accused of. After all that, the embassy, the government of Uganda waliforce msichana kuapologize na hakarudishwa kwa the same house. Mimi leo ndio nimejua msichana ako kwa the same house cause ya rafiki yake nimeuliza juu mimi niliona na si kutaka kuamini. I thought maybe mwenye amepost that Halima alirudishwa kwa hiyo nyumba maybe ni content, maybe like alipost kutafuta maybe likes, vitu kama hizo. Sikuwa naamini kama ni ukweli guys, na leo ndio nimeamini. And my question is, mko sure sisi Kadama tutakuja kupata justice? Like sisi wa Afrika, Africans wenye tunafanya kazi huku kwa hawa Wayahudi, mko sure tuko na justice? Like kuna siku itakuja hivi tupate justice, tutetewe? Mko sure? Maanake every time we come out, we speak out, tunapiga makelele sisi watu, yes. And some of our Wayahudi wanatusaidingi na sisi. Muliona kama kesi ya Halima, Waarabu wengi 80% waliside na wa Uganda huyu msichana apate justice. But what happened? What happened? Government ya Uganda, embassy ya Uganda walituonyesha that hatuna uwezo, hatuna uwezo, like sisi Kadama hatuna mtetezi. Yeah, government zetu zina value pesa more than life zetu. Msichana alifosiwa kuapologize na akarudishwa kwa the same house. And the only thing walikataza boss ni huyo msichana asiwahi fanya TikTok na yeye. Huyo msichana asiwahi mweka kwa social media. And now my question is, kwa hii social media ndo tulikuwa watu wengi walikuwa wanajua that huyo msichana ako safe, ako aje. You remember the last time walikuwa wanafanya content, watu walisema she was doing it, she wasn't doing it willingly, maybe hakuwa anakaa happy, she was always sad and all that. And now my question is, watu walikuja pamoja wakatusi huyo Mwarabu, wakatusi huyo Myahudi, wakamuita majina mbaya mbaya, many, many, many insult, a lot of insult, yeah. And wamemrudisha kwa the same house. Wako sure aje huyo msichana ako safe? Si hata like ni sisi lini tutawahi tetewa? Si hata wangemubadilisha nyumba, wangempeleka nyumba ingine like ama wamrudishe nyumbani. Like guys, kutetewa ni kitu yenye hatuwezi pata. Kutetewa ni kitu sisi kama wafanyikazi tunafanya kazi kwa hawa Wayahudi hatuwezi pata. Hatuna mtetezi, manake government zetu zinaturudishanga nyuma.
10 steps back, wana stepping back always. Tunataka kitu and some of our Wayahudi wako ready kuleta some changes and then wanaturudisha somehow back. Msichana amerudishwa kwa the same house. They never said why. Ama aliiba. You guys, hebu niambieni, ama mnaona ni ukweli huyu msichana alikuwa ameiba vitu za boss wake? As they said, hizi gold, hizi watches, hizi pesa, ni ukweli alikuwa ameiba? 'Cause kwa nini alifosiwa apologize and when did she go back there? 'Cause pia yeye angesimama na backbone, sijui inaitangwa back, inaitangwa nini? Angesimama like kiuzima aseme, "No, I'm not going back there. I'm not going back there and I won't." Angekatalia kabisa kwa hiyo embassy. Angekataa aseme sirudi. But Halima aliagree, akarudi kwa hiyo nyumba. Why? You guys, why? Ama ni ukweli alikuwa ameiba hizo vitu? Hapana, ni lini sisi tutakuja kutetewa? Saa hii guys, if uko hii Saudi, hebu kaa vizuri na huyo boss wako. Fanya anything in all means, tafuta vile utaishi vizuri kwa hiyo nyumba. Ukiwa kwa akili yako unajua that hakuna justice kwa sisi. Sisi hatuna justice, no justice at all. Hauwezi pata justice sisi kama wafanyikazi tunafanya hizi kazi za nyumba. Mtetezi ni Mungu. Na huyo Mungu anaingililia watu atusaidie, au watu akifika kutusaidia, kuna ile government ambao sijui ndio mashetani wenyewe, they turn everything around. So mi nimefeel vibaya ati hii Ramadhan hii sasa, Ramadhani hii inapata huyo msichana kwa huyo boss ambaye before hakuwa anamlipa, before walikuwa wanafanya contents na yeye, wako all over social media na yeye anasaidia huyo mtu kumake pesa kwa social media, but hakuwa analipwa. Malipo ilikuwa shida, salary kulipwa ilikuwa shida, angemaliza 2 months hajalipwa, akipewa ni nusu nusu, and they still agreed to take her back there. Why? Yaani huyu Myahudi alinunua hadi wa Afrika, alinunua hadi wa Uganda, alinunua hadi government ya Uganda, alinunua hadi embassy. Huyu Myahudi mmoja tu hivi alinunua na kwa embassy. Pesa guys, ndizo hao watu walipewa wakasaliti life ya Halima. Ndio hao watu walipewa wakakosa kutetea huyo msichana. Nao ako kwa hiyo nyumba, ako kwa hiyo nyumba, lakini alitolewa social media. Ye mwenyewe hana TikTok. Ile akaunti ya boss walikuwa wanatumia cancelled. Boss alikatazwa. Now watu watajuaje kama huyo mtu ako safe? 'Cause obviously zile machungu boss alikuwa anatusiwa social media, lazima atazitoa na yeye. Zile machungu zote alitusiwa atazitoanisha na huyo msichana guys. Aki is so sad. Ni uchungu sana kuona that tulitoka kwetu tutafutie familia zetu and still we are not getting any justice, yeah? Hakuna justice tunapata, hata tukiumizwa tunaumizwa, na at the end of it mtu anaenda kuomba msamaha as if ni yeye amekosea. Manake kama ni ukweli Halima alikuwa ameiba hizo vitu, wangemwambia apologize na wangekuja bado kwa media watuambie ni ukweli alichukua hii na hii na hii na hii na hii na hizi zote alichukua, lakini hawakukuja kutuambia kama alichukua. No, hawakutuambia kama amechukua. Then aliapologize kwa nini? Why did she apologize? Guys, hiyo kitu imenishangaza, but Mungu ndo hutusaidia tukiwa so hivi uko huku, weweka your trust in God, like hebu trust God in everything. I mean trust God, manake we hii nayo ni unbelievable to me ni unbelievable 'cause hawa watu wanajua vile wa Uganda walipeleka hawa Wayahudi. So ni kumaanisha huyo msichana hatakuwa safe, manake boss ako na machungu, alitusiwa, aliongeleshwa vibaya, alibandikwa hadi maharai pia aliwekwa ma nini ma photoshoot, ma photoshop mingi mingi walimfanyia, walimu abuse, they abused him on social media, so awangemrudisha pale, manake boss atatoa machungu na huyo msichana. Alafu mtuambie hizi government zetu tuzitegemee. No guys, tutegemee Mungu kaa wewe ni kadama. It's so sad to see that mtu unakuja huku unaumizwa na bado unabembelezana like you'll be the one kubeg, kuapologize, kube nonsense.
Mungu atusaidie guys, na Mungu asaidie huyo msichana sana, akuwe salama. But where I'm disappointed. Niko disappointed na our African leaders sana sana guys. Wow. Mtu atoroke aokoe life yake, alafu arudishwe pale tena. Hata sijui niseme nini. Thank you so much for watching, guys.